Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasakha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi. Ya mashara al-ikhwa, vipenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Maalim Shabani mnaotufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, kuna masala huwa yanaulizwa, masala mbalimbali katika klipu zetu hizi tunazozirusha. Wengine hunifuata private na kuuliza masala mbalimbali. Mmoja aniuliza swali hili, anasema, Maalim Shabani, hivi ukiota katika ndoto unaingiliwa kinyume na maumbile, yani wewe ni mwanamume halafu ukaota waingiliwa kinyume na maumbile, maana yake ni nini ndoto hii? Sasa swali lililoulizwa nikasema nije niliseme hapa. Mimi simtaji aliyoniuliza ni nani na wala simtaji aliyoniuliza anatokea wapi. Hapana, makusudio ya kuja kueleza hapa kwamba hili jambo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile ni mtihani mmoja mkubwa mzito sana. Mtihani mmoja mkubwa mzito sana, kwa sababu ukiota unaingiliwa kinyume na maumbile, ukiota wewe mwenyewe unaingilia, ukiota hata kama ni mwanamke unaingiliwa sehemu sahihi, au pia unaingiliwa kinyume na maumbile, fahamu ya wazi kwamba kweli hilo jambo wafanyiwa kweli, na huyu ni jini mmoja fidhuli ndiye mwenye kufanya huu mchezo. Ndio maana siku zote nasema ukimwona kila mwanamume amekuwa shoga, si kana kwamba amekuwa vile kwa kupenda au kakosa malezi au kaamiliana na marafiki wabaya ndo kawa hivyo. Si kila mmoja anayekuwa hivyo anakuwa kwa staili hiyo. Hasha wakalla, ndugu yangu mtazamaji. Ndio maana kila mnayemuona aliyokuwa katika mtihani mzito, muombe dua Mwenyezi Mungu amtoe katika lile janga. Ukiona mtu anakuwa amekuwa shoga, mwingine tokea utotoni kuna jini anamvaa, anakuwa anamuingilia kinyume cha maumbile, kinyume cha maumbile, hatimaye siku anamuondosha kwenye ile hali ya hisia ya wanaume, yule mtoto au kijana anajikuta yeye anatamani kuingiliwa kuliko kuingilia, na ni mtoto wa kiume. Ndio iko baadhi ya mabinti unamkuta ameolewa au hakuolewa, lakini yeye anapenda kuingiliwa kinyume na maumbile kuliko kuingiliwa sehemu ambayo aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu na ni sehemu ya halali. Si mtu anafanya hivyo kwa ufedhuli, huyu amepatwa na jini. Yule jini ndio anamgeuza jinsia yule mwanadamu, anampeleka kule anakotaka yeye. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mtu akiota anaingiliwa kinyume na maumbile, fanya haraka mno kutafuta matabibu waweze kukusaidia. Tafuta matabibu waweze kukusaidia, wakusomee maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uepukane na huo mtihani ambao uliokukuta. Si jambo la kuota tu likaishia kwenye kuota, hilo ni jambo zito na ni balaa zito. Ni jambo zito na ni balaa zito, watakuja watakwenda, na ndio unakuta watu wengi wanapoteza mpaka nguvu za kiume kwa sababu tu ameingiliwa kinyume na maumbile, imekwenda imekwenda, hatimaye siku zile hisia za yeye kuingilia zinapotea, zinahama, zinahamia sehemu nyingine. Ndugu yangu mtazamaji, yule aliyeniuliza swali, mtu ukiota anaingiliwa kinyume na maumbile, basi fahamu ya wazi kwamba unaingiliwa kweli, na huyo ni jini mbaya sana. Jitahidi sana kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, kufanya sana adhkari na kusoma adhkari maalumu ambayo mbele baada Ya haya maswali kuyajibu nitakuja kueleza na nishawahi kuieleza. Hizi ni adhkari ambazo ukiona umekumbana na uadui mzito na hauhitaji ule uadui kwako, basi unatakiwa kudili na adhkari hizo ambazo nitakazokuja kuzielekeza huko mbele. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, uliouliza suala lako hilo, basi nafikiri tumekujibu vile ipasavyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akuhifadhi na huo mtihani. Mwingine katika masala ambao wanauliza wanasema, Maalim Shabani, mimi na swali la kuuliza. Mimi na swali la kuuliza. Swali lake anasema hivi, je, inawezekana kwa mtu ana jini alafu yule jini anakwenda kukuletea pesa? Yani mfano, aidha unakuwa kama na kihirizi fulani, kile kihirizi kuna namna unafanya, basi ukiamka asubuhi ukiangalia katika ule mkoba wako au mfuko wako unakuta mle zimejaa pesa, aidha 200,000, 300,000, kila siku zinajaa pesa. Ile hirizi ndiyo inakwenda kuchukua pesa na kuleta mle. Je, hili swala, je, kisheria ya Uislamu ikoje? Ndugu yangu mtazamaji, hii inakuwa ni pesa ya haramu, umeiba kama walivyoiba wezi wengine tu. Wewe utakuwa ni mwizi kama wezi wengine tu, ila wizi wako umetumika na ushirikina juu, tena ndio wizi mbaya zaidi, tena wizi ambao utapata madhambi mara mbili. Kwanza kwa kudhulumu kile ambacho umekipora katika mali za watu. Pili, umetumia uchawi katika kudhulumu, umetumia uchawi katika kuchukua nini? Kuchukua mali za watu. Umefanya makosa mara mbili, umemdhulumu mtu haki yake. Pili, umetumia uchawi kwa sababu jini huyo unaenda kumtumikisha, na hiyo hirizi uliyokuwa nayo, hizo zote ni njia za uchawi. Ndiyo hiyo msemo ya watu ambao wanaosema ni chuma ulete. Wanasema chuma ulete, ndio hiyo kwa msemo mfupi au kwa msemo ambao uliokuwa sahihi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba kiharaka haraka tunasema ni chuma ulete kwa watu walivyozoea, lakini wewe sisi tunakusema ni mchawi kama wachawi wengine, lakini uchawi wako ni uchawi wa kuiba pesa za watu na ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu wizi wako unaiba pesa za watu, na hili ni jambo la haramu. Wapo watu wanashadidikia, unakuta mtu anaeleza mambo kama hayo, alafu na yeye anashadidikia, anasema unajua bwana hiki kitu bana ni sawa, hichi kitu bana, kwa sababu hiyo ni katika hali ya chuma ulete. Kweli katika dunia hii unasema utakula bata, unasema pesa zinakuja tu za bure, hazina nguvu yoyote. Unafungua kwenye kisanduku unakuta imejaa 500,000, 600,000, milioni. Utanunua magari, utakuwa na majumba mazuri, utakwenda sehemu mbalimbali kwenda kustarehe. Lakini fahamu ya wazi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakutuleta hapa duniani sisi kuja kutafuta riziki kwa stahili kama hiyo. Ndio maana kuna mabiashara, kuna kulima, kuna kazi kadha wa kadha. Fahamu kwamba hiyo pesa unaoletewa ni haki ya mtu ambaye yeye ameifanyia kazi, ambaye yeye ameshughulika kwa muda mrefu kushughulikia pesa yake kwa hali ngumu kabisa, then wewe unakwenda kuichukua pesa hiyo, alafu unaichukua unaitumia kwa njia ya haramu. Hii inakuwepo ni dhambi kama madhambi mengine. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba jambo lako hili uliloniliuliza kwamba mtu anayetumia pesa za chuma ulete, huyu anapata dhambi kama wanavyopata dhambi watu wengine, kwa sababu anafanya dhulma ya wizi na anafanya pia dhulma ya ushirikina, na Allah amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hamsamehi mshirikina na husamehe madhambi mengine kwa anayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona dhulma kama hiyo imekithiri kwako, na wewe ulionieleza mwanzo lile swali lako, zile ndoto ambazo unazoota, basi fahamu ya kuwa unatakiwa usome uradi huu ambao ndio utakaoweza hizo ndoto ambazo ulizoota zitaweza kukatika kabisa. Ndoto yenyewe ni adhkari yenyewe ni kudumu na uradi huu ambao nilishawahi kuuelekeza nyuma huko katika vipindi vilivyopita, kwamba mtu ukikuta na balaa zito, basi soma uradi huu ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu. Isome mara nyingi zaidi, mastata'tum, kwa kiasi kile mnachoweza. Lakini kufanya kwa wingi zaidi ni bora, kwa sababu sisi ni madhaifu. Tunapofanya amali kwa wingi zaidi ndipo tunapojisogeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani yule anayeleta istighfari mara 100 au yule anayemswalia mtume mara 100 au yule anayesoma Qur'ani juzu moja Eti awe sawa kithawabu au kiujira na yule anayesoma Qur'ani msafu mzima. Hicho kitu hakiwezekani. Haiwezekani yule anayesoma Qul huwallahu wakafanana na aliyesoma Suratul Baqara. Hicho kitu hakiwezekani. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ulioniuliza swala lako na wewe ambao ulioniuliza hili kwamba kikubwa zaidi alioniuliza swali la mwanzo adumu na hii adhkari ya kusema ya Allahu ya Qaharu ya Jabbaru ya Mumitu, akiwa anatembea, akiwa amekaa, akiwa katika shughuli zake, asome uradi huu kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kutoka kwenye huo mtihani, au la zaidi awatafute mashehe sahihi, wale ambao wanaofanya tiba ya kisheria, basi wamsomee maneno ya Allah, wampatie na tiba na dawa, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hiyo hali itakuondoka muda si mrefu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Nasor, na mimi hapa ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Tunapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Karibuni, tunawakaribisha nyote kupata matibabu ya kisheria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.